Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie nabii wa umma, mwisho wa anbiya, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nyumba yake na masahaba zake na sisi ambaye tumemfuata hadi siku ya mwisho. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa uhai, tunapumua, tunavuta hewa yake bure, hatulipi kitu chochote. Kama tungekuwa tunalipishwa hewa hii tunavuta, najua kuna watu ambao wanavuta hewa sana, basi wengine wangekuwa wameshakufa, lakini tumepewa free of charge, hewa safi, kila kitu. Kwa hivyo Mungu ametupa neema mingi sana, lakini sisi wanadamu ndio hatukumbuki neema za Mwenyezi Mungu zile ametupa. Tunashukuru tu kidogo tu, lakini Mwenyezi Mungu ametupa neema nyingi. Kama ilivyo kawaida yetu, tumeingia na tumerudi katika uwanja wetu kuweza kufikisha maneno ya Mwenyezi Mungu na pia kuweza kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu. Na niko na kakangu hapa mmoja ambaye tumekuwa naye hapa siku kadhaa akiuliza maswali zake. Nafikiri anaendelea tu kumalizia maswali zake. Anajua pengine akimaliza pengine tutamuona msikitini. Ya Mungu ni mengi hatujui. Huenda ikawa ataingia huku. Lakini sijui maswali ya leo ile amebakisha ni ngapi. Kwa hivyo wacha kwanza jitambulishe kwa majina. Mimi naitwa Hassan Kariuki na sijui unaitwa nani kaka?
Mi wananiita Ibrahim Syria.
Ibrahim Syria. Syria kule kule wanapigana kule ama wapi?
Ah, ah,
Oh, Syria. Syria.
hilo ni jina la Kigiriama.
Okay, oh, okay, jina la kikuko chini. Nimeshika sasa. Sasa hiyo swali lingine, maswali yako umebakisha mangapi? Kwa sababu maswali unaye bado hujamaliza.
Kwa maswali nitumalize ya jana na leo moja tu.
Oh, leo ni moja tu. Ah, hiyo moja ni sawa. Watu isikie. Ehe.
Okay, kwa seti naingilia, lakini kutaka kujua
Wewe ukiwa hapa, wewe uliza, si ati tunaingilia. Wewe uliza swali yoyote tutakujibu. Eh? Eh, sawa. Tuulize sisi Waislamu swali yoyote. We are ready tukujibu hiyo swali.
haya hapo kwa Ibrahimu ni yeye alikuwa wa kwanza kujenga msikiti.
Aha. Eh.
Sasa kama ni yeye alianzia na mambo ya msikiti ya Uislamu, kulikuwa na hii Quran before yeye afungue msikiti.
Ya, Korani ilikuwa haijakuja kwa sababu mwenye kuja na Korani alikuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Nabii Muhammad amekuja nyuma ya manabii wote, na Nabii Muhammad ndio mwisho wa manabii wote. Kwa hivyo wakati ya Ibrahimu vitabu za sheria hazikuwa zimeanza kuteremka. Vitabu ya kwanza kuteremshwa na Mwenyezi Mungu ya sheria ni ile ilikuja na Nabii Musa, ilikuwa imejazwa sheria. Kitabu ya pili ikakuja, kitabu kingine ilifuatilia hiyo, ikafuata Zaburi ya Nabii Daudi. Kitabu ya tatu ikaja Injili ya Isa ambaye ni Yesu. Alafu ya nne ikakuja Korani.
Sasa kabla hapo sasa watu hawakuwa wanajua hili neno.
Watu walikuwa wako kwa sababu walikuwa wanajua Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu hakuwa ameweka sheria. Yani sheria imekuja kupatikana, sheria zilikuwa zinafuatwa kuabudu Mungu moja, zilikuwa ziko. Hiyo za kuabudu Mungu moja na usifanye dhambi na dhambi zingine, kuiba vitu za watu, kuua, vitu kama hizo ilikuwa ziko tu kama kawaida. Lakini ile sasa kuletwa kama kitabu, ilianzia na kitabu ya Musa. Wale walikuwa wanasoma nyaraka, akina Ibrahimu walikuwa wanasoma zingine ilikuwa inaitwa nyaraka tu, chache chache tu, hata sio mingi. Lakini vitabu hasa zimeanzia kwa Nabii Musa ambaye kimekuja kikiwa kamili.
Okay, sasa kuna ingine nimekumbuka. Sasa hapo kwa watu kuumbwa.
Aha.
Sasa kuna mahali nilisoma lakini hata sikumbuki kwa hii Quran jana usiku. Nikasoma aliumba mwanaume, lakini sasa kwa Mungu sasa aliumbanga mwanaume mmoja ama aliumbanga wengi? Juu sasa hapo tunaambiwa sijui they separated wakaenda kuform another countries, nations. So hapo Mungu aliumba watu wangapi? Juu sasa hapo hatukuambiwa venye waligrow walizaana, ikafika mahali ni eti tuliambiwa Waliseparate, lakini hatukuambiwa ni ati walizaana alafu hii na hii wakaenda hivi au mabrothers kila mtu akaenda zake.
Katika Katika kuumbwa, katika historia ya kuumbwa, historia ndani ya Korani na historia katika Biblia ziko tofauti kabisa, ubali kabisa. Biblia iko mamu sana kuhusu vile Adamu alizaa watoto wangapi, lakini katika Korani inaeleza vile Hawa alipata mimba. Kwa sababu katika Uislamu ama katika hadithi za Mtume ama maneno alikuwa anasema nabii aliyefunuliwa na Mungu, Hawa alikuwa anazaa watoto wawili wawili wawili, kijana na msichana. Wale wanazaliwa wa kwanza, kijana na msichana, wanaoana na wale wengine wamezaliwa kijana na msichana, na ndio watu wa kwanza duniani kukubaliwa kuoa brother and sister. Hakuna mwingine alikubaliwa na Mungu. Watoto wa Adamu ndio watoto wa kwanza kukubaliwa kuoana brother na sister. Tangu ya hapo, baada ya hapo ikafungwa marufuku, huwezi kuoa dada yako, ili watu ndio waweze kuwa watu wengi katika dunia. Unasikia?
Hapo sasa hapo nimekuelewa.
Unasikia? Unasikia? Lakini katika Bible wanasema Adamu alizaa watoto wangapi? Alizaa watoto watatu. Kwa sababu alizaa Hawa, alizaa Hawa, alizaa sisi tunamuita Kabil. Kabil ndio mnamuita Kain. Unasikia? Na Habil. Habil ndio mnamuita Abel. Lakini Abel ni jina ya kizungu. Walibadilisha majina mingi ile original. Wakaweka majina zingine za kizungu kizungu. Ili yani ionekane tu ati Mungu ni mzungu, malaika ni wazungu. Ndio tabia yao. Unaona? So Adam kwa Biblia ni watoto watatu. Huo Abel na huo Kaini na huo mwingine Seth. Wangapi? Watatu. Hakuna dada. Lakini katika Uislamu tunaambiwa alikuwa anazaa watoto wawili, kijana na msichana, kijana na msichana. Wale wanazaliwa wa kwanza wanaoana na wale wengine wamezaliwa mara ya pili. Wanaenda wanaoana opposite. Msichana wa asubuhi anaolewa na kijana wa jioni. Hivyo hivyo msichana anaolewa na kijana wa pande ile nyingine. Unasikia? Ukifuata tu tukifuata katika maneno yetu ya Kiislamu, yani ukisoma katika hadithi tunaambiwa alipata mimba 40. Kuna riwaya nyingi ambazo zimesema ile alipata mimba 40 na tunazidi kuangalia angalia kuichambua chambua.
Sasa hapo kwa hivyo Wakristo hutupeleka njia mbaya.
No, ni historia hakuna. Kama ingekuwa historia ingeeleza vizuri. Angalia, wacha nikurudisha nyuma kidogo. Kama Torati ingekuwako, original Torati ambayo ilipewa Musa, ambayo ilikuwa imeandikwa na lugha ya Aramaic, original one. Na kama Injili ingekuwako original, ile ilikuwa imeandikwa wakati ile kwa wakati ya Nabii Isa na ile Zaburi ya Daudi, alafu uongeze hii Korani, hiyo habari yote ungepata.
Sasa unajua hapa ni ati nimefikiria sasa, kama wajua sasa hiyo ya Waislamu kuna hiyo sasa tunaweza kuwa tulitoka kwao juu walikuwa na wana tunazaliwa wanazaa, lakini sasa kwa Wakristo
Ni kuelezwa anaelezwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuelezwa anaelezwa na Mungu historia, kwa sababu yeye ndio alikuja nyuma. Mambo mengi ile ya kule nyuma hangejua mpaka afunuli. Kama habari ya Ibrahimu hangejua mpaka aambiwe Ibrahimu alikuwa hivi, alikuwa hivi, akaja Maka akajenga hapa wakiwa na Ismaili. Anafunuliwa Isa ambaye ni Yesu alifanya hivi na nafanya hivi. Naona katika Quran, katika maneno ya Mtume, katika hadithi za Mtume, katika maneno aliyokuwa anasema Mtume, huyu Isa amefanya miujiza ingine hata haiko katika ndani ya Biblia, tena ya maajabu. Kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza alizaliwa hivi, kuzaliwa tu na Mariamu hivi. Mariamu anambeba anaenda naye kwa watu wake, anafika huko kwao, wanawaza kumuuliza, wewe dada ya Haruni, mbona umetuletea aibu katika boma yetu? Tunajua mama yako hakuwa msherati. Imekuwaje umekuja na mtoto na una nini? Na una mwanaume ambaye amekuoa? Akaambiwa na malaika waonyeshe mtoto. Mtoto amezaliwa tu. Nabii Isa alizaliwa tu na akabebwa akapelekwa akaenda naye kwao. Unaona? Sasa mtoto anaongea akiwa mdogo. Anaambia mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Amenifanya nabii na amenipa elimu, mambo mengi akaongea akiwa mtoto mdogo. Lakini katika Biblia wanasema aliongea na miaka 10 na ngapi? Kwa hivyo ni tofauti kabisa katika historia.
Hivyo ndivyo ilikuwa. Kwa hivyo Muhammad wakati anakuja anafunuliwa yale yalikuwako mbeleni. Unaona? Na ndio unaona Mungu anasema hawa watu wa zamani hakuna mtu ataenda kuulizwa mambo ya watu wa zamani. Kwa mfano wale waliopita. Naona hii generation, unajua watu kwanza hawajui maana ya generation. Generation ni kutoka kwa nabii fulani mpaka nabii fulani. Kama huo nabii anakaa 9, kama Nuhu alikaa 900 years.
Yeah.
Hiyo ni generation yake. Kutoka kwa nabii Nuhu kuja kwa manabii wengine mpaka Ibrahimu, hiyo ni generation yake. Nabii akiondoka, hiyo generation inakuwa hivyo. Anakuja nabii mwingine. Naona kuanzia Yesu akiondoka, wakati Nabii Muhammad alipewa utume, hawa watu wote duniani ni generation ya Nabii Muhammad. Hawataenda kuulizwa mambo ya Yesu ama Ibrahimu. Hakuna. Wanaulizwa ule nabii wa mwisho ambaye alikuja wa mwisho, ndio wataulizwa. Na katika kila nabii Mungu anasemaje? Korani 7:27. Sijui kama nimekosea. Hebu niangalilie hiyo aya mwalimu.
Qurani 7:27 inasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Sijui kama ndio hiyo. Na kila nabii tumemwekea maadui katika wanadamu.
Inasema
Jina sasa.
7:27 inasema, enyi wanadamu.
Hebu enda 6 mia, 6 100, 6. Ngoja nitaangalia baadaye, nitakueleza hiyo aya. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kila nabii anayekuja duniani anapata upinzani, anapata grupu ngapi?
Mbili.
Mbili, wanaomwamini na wanaofanya nini?
Mkataa.
Kwa hivyo kila nabii atakapofika siku ya kiyama atakuwa na watu yake grupu mbili, wale waliomkubali na wale waliomkataa. Unaona? Kwa hivyo iko hivyo.
Sasa kuna rafiki yangu ni Muislamu. Sasa tulikuwa tunaongea naye hadi ni juzi usiku. Akaniambia sijui sasa ili sasa kukuwe na hizi dini, kuna Ukristo, kuna Uislamu, ilitokeanga wakati wa Noa. Sasa nikamwambia wa Noa aje? Akaniambia sasa sisi wa Afrika tulifuatanga ile yule mtoto wa Noa aliona uchi wa babake. Alafu Waarabu akafuata sijui ni mtoto wa nani huyu alikuwa na jina la Kiarabu. Alafu Americans ni huyo mtoto mwingi. Sasa mimi nikamwambia hapo mimi sikuungi mkono. Au kama sisi sasa sisi wa Afrika unataka kusema ni sisi watu wamelaaniwa ama? Yeye akaniambia ndio hivyo ndivyo wamefunzwa, ni ukweli.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna ati sisi wa Afrika, ati sisi ni wa mtoto wa Nuhu ule aliona uchi wa baba yake. Hiyo ni ukora ambayo watu wanawekea watu, yani kuonekana sisi wa Afrika hatuna maana. Na ndio naona kuna shida. We ukiangalia hata picha hizi zinachoragwa huko, hata za movie. Wanachora Yesu ni mzungu, si ndio?
Yeah.
Manabii wote ni wazungu, sawa? Na malaika ni wazungu. Na wanachora ati Mungu ana mandevu.
Wazungu.
Eh? Mzee, si wanachoranga hivyo?
Yeah.
Hapo wanachora shetani ni mweusi na mkia.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo sisi ni shetani. Wazungu hawa.
Si ndio?
Yaani hakuna siku watachora shetani akiwa mweupe, wanachoraga shetani akiwa mweusi kama sisi. Yaani kuoneshana ati shetani ni watu weusi. Yaani wazungu wako free, malaika ndio wao. Hakuna kitu kama hiyo. Nani aliona shetani? Nani anajua shetani anakaa sura gani?
Hakuna.
Si ndio? Hata hizi picha watu wanachora za watu, yani manabii wale walikuwa zamani, hata hizo picha ni makosa. Muhammad mwenyewe, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad amekuja katika karne ya 6, na hata sisi Waislamu picha yake hatuna. Tunaelezwa tu kwa vitabu, alikuwa mrefu, alikuwa aje, alikuwa anakaa namna gani mwili yake, alikuwa mweupe, alikuwa aje, hivi ndio tunaelezwa. Hata habari ya Isa, huyu Yesu huyu, katika vitabu yetu ameelezwa vile alikuwa anakaa, sura yake vile anakaa. Na nywele zake inasemekana imefika huko, ni alikuwa na nywele mrefu sana. Unaona? Yanaeleza vizuri sana. Tena tunaelezwa kila nabii tunaelezwa alikuwa anakaa hivi, alikuwa ni mtu aina hii. Lakini picha watu wanachora kama zingine sasa naonaga watu wanaweka picha kwa nyumba, wanasema ati hiyo ni ya Yesu. Yesu alitoka wapi? Huo ni jamaa alikuwa na act movie juzi. Alikuwa na act movie juzi huo jamaa. Na juzi aliandika kwa mtandao akasema, jameni, mimi msio mnaniabudu, mimi sio Yesu.
Ameweka juzi, akaweka, akasema mwacheni kuniabudu mimi. Hiyo picha mnaweka, mimi nilikuwa na act movie tu, lakini watu wamechukua picha yangu wakafanya mimi ndio Yesu. Unaona? So hivyo picha za manabii, hakuna picha ya nabii yoyote duniani, hakuna, usidanganywe. Hakuna mtu anajua sura zao, ni kuelezwa tu tunaelezwa walikuwa sura zao namna hii. Lakini watu wanafanya ni wanaweka hizo. Hiyo ni kama kuabudu sanamu. Na ndio naona jamaa akajitokeza akasema mimi msirudi kuniabudu. Kwa hivyo umeshaona Muislamu amechora picha ya Muhammad?
Hapana.
Hakuna, kwa sababu hakuna. Hakuna kamera, hakuna kamera imeanza juzi. Juzi 18th century ndio imeanza mambo ya kamera, 16th century nafikiri. Ndio imeanza mambo ya kamera. Mtu wa kwanza kupiga hiyo kamera hivyo hivyo black, ilikuwa black and white. Saa hii ni dijitali, unasema ni 21st century. Saa hii picha unapiga mpaka inatoka, ukitaka kuirembesha, sijui unaenda snapshot, sijui nini. Yani ukitaka sura yako ama sura yako ni mbovu, basi ukitaka kuirembesha unairembesha. Unaona? So ndio hivyo mambo iko.
So kwa hivyo hapo ni uongo.
Hapo si kweli.
Sasa kwa hao watoto kuna mahali kumeambiwa generation ya huyu alilaaniwa, kuna mahali imeandikwa.
Hakuna bali nimeona kama generation ya watoto, kwa sababu wale watoto waliingia na Nuhu kwa meli yake hiyo safina. Watoto watatu, Sam bin Nuh, Yafith bin Nuh na Yafith bin Nuh, Jafeth bin Nuh, hawa wote watatu. Hawa watoto watatu hakuna mtoto alikuwa amelaaniwa. Na ndio kizazi, na kuna kuwa na watu wengine. Si hata waliingia watoto wa Nuhu peke yake, kulikuwa na watu wengine ndani. Katika Uislamu tunafundishwa waliingia kwa safina wakiwa watu 80. Na katika hao watu 80 ndio wametoka hii kizazi yote sasa unaona. Kwa sababu sisi ni generation ya pili. Sisi tuko duniani sote ni generation ya pili. Kwa sababu ile generation ya kwanza iliangamizwa kabisa ikaenda. Hii ni ya pili sasa. Unaona? Unaona sasa?
Sasa lakini hiyo swali nilikuwa nataka kuuliza si ya nyinyi Waislamu.
Ehe. Basi.
Ilikuwa ni swali linahusu Wakristo. Juu sasa kuna watu wengine husema mtoto wa Mungu alikuwa Yesu pekee kwa sababu ilitafsiriwa na Angel Gabriel. Lakini sasa mimi nikakuwa na swali, John the Baptist bado Ejo alitumwa kwa Elizabeth, si ndio? Mbona John asiambiwa ni mtoto wa Mungu?
Unajua hiyo jina imetumika sana katika wana wa Mungu, imetumika sana kwa Biblia. Watu wengi wameitwa wana wa Mungu. Waisraeli walikuwa na zoea kuita mtu wote ambaye ni mwema alikuwa anaitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo walikuwa nalitumia hiyo. Katika Biblia ndio wametumia hiyo wana wa Mungu. Unaambiwa hata heri wapandanishi wataitwa wana wa Mungu, heri hivi, unaona? So
Lakini sasa inaambiangwa Yesu is the only son.
hiyo the only hiyo hamna.
But mbona
Hiyo sasa
is the son of God kwa sababu ni Gabriel alikuja akaambia Elizabeth uko na mimba ni ya miezi 6.
unajua ni kwa nini? Kwanza hapa kuna mambo ambayo watu huwa wanachanganya sana. Kwanza Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu kwa miujiza ngapi? Angalia vidole yangu. Miujiza 4. Wanadamu sisi tumeumbwa katika miujiza 4. Mwanadamu wa kwanza ameumbwa kwa mchanga. Hana baba ambaye ni Adam. Hana baba na hana mama. Si ni kweli?
Kweli.
Mwanadamu wa pili ambaye ni mama yetu Hawa, tunaambiwa alitolewa katika ubavu ya nini?
Yeah.
Ya Adamu. Hana baba na hana mama. Hiyo ni miujiza, si miujiza? Mbavu ikituka ikikuwa mwanadamu na mchanga ikiwa mwanadamu. Ni miujiza, si miujiza? Miujiza wa tatu ni Isa ambaye ni Yesu. Sawa? Yeye amezaliwa na mama lakini hana nani?
Baba.
Hana baba. Unaona?
Yeah.
Muujiza wa nne ni mimi na wewe. Sisi tuko na baba na mama.
Na mama.
Na sisi tumezaliwa kutoka kwa maji ya mama na maji ya baba. Mungu akachanganya ikatokea mtu.
Yeah, hapo nimekuelewa.
Sasa yote tunaona ni miujiza kubwa sana. Lakini watu wanachukua hii moja ya kwa sababu huyu hana baba, wanachukua sasa huyu ndio muujiza kuu. Na hali Hawa ametoka kwa mbavu. Hawa mama yetu ametoka kwa mbavu. Adamu ametoka kwa mchanga. Ndio naona tunaambiwa na Qurani ya kwamba hali ya Isa na ya Adamu ni hali hii. Mungu aliwaumba akasema kuwa na wakawa. Ule aliambiwa ingia kwa tumbo ya Mariamu, akaingia huko, Mungu akasema awe, awe na awe. Na Adamu naye mchanga ikaambiwa iwe mtu ikawa.
Kwa hivyo tunaambiwa ni hali moja.
Sasa huko nijibu ile swali langu la jana ukakaniambia ilikuwa ya Ibrahimu, juu nyinyi Waislamu wanaamini sana sana kwa Ismaili.
Gani hiyo?
Sasa kwa hivyo kwa doa ukilala na mwanamke mwingine lakini hujamuoa inakubalika. Hiyo ndio ilikuwa swali. Sasa ukaniambia utaimalizia leo, nikuja mapema.
Taimalizia leo. Najua nilikwambia nitamalizia leo kwa sababu kwanza time ilikuwa zimeisha jana, tulichelewa sana za jana, na baadaye kulitokea watu wengi hapa kadhaa wakaanza kupinga habari ya Ibrahimu. Akiwa moja huyu. Wewe umepinga sana mambo ya Ibrahimu jana. Naomba ngoja sasa wewe pumzika pale. Pumzika wewe hapo. Pumzika hapo kwanza. Wewe kuja. Hiyo habari ya Ibrahimu sitaongea kwa sababu niliona wakati mkutano iliisha alibaki
Sikupinga, sikupinga.
huku pinga. Kwa sababu mlipinga sana mambo ya Ibrahimu.
Sikupinga.
Hasa nataka nikusikie mambo ya Ibrahimu. Sasa hata tutaanzia hapo. Sitaki tuende ate mbali ya mambo ya Ibrahimu. Niliwacha pale mlikuwa naongea na mwalimu wangu hapa. Ukasema mkiwa na mwenzako, mwenzako ako wapi? Ako wapi huyo mwenzako? Nini? Ako wapi?
Tulikuwa wengi hapo moja.
Ule wa jana. Na nilimwambia wewe utakuja kesho.
Oh.
Wewe na nilimwambia hivyo. Na ni kweli hata hajaonekana. Nilimwambia atakaa mitini, ataongea ongea, lakini ikifika mambo hiyo atakaa mitini. Sasa kwa majina unaitwa nani?
Benedict Musia.
Mwisia, Musia. Nata yu.
Kusema
Wewe novo. Haya. Sasa tuanzie pale kwa Ibrahimu. Sababu niliona unaongea sana kuhusu mambo ya Ibrahimu. Hebu tueleze huyu Ibrahimu alikuwa nani?
kwa kulingana na Bible
Kulingana na vile wewe unajua na vile wewe umesoma.
anakuanga tunamuitanga father of faith. Alivumilia sana.
Alivumilia sana.
Ni father of faith.
Faith gani?
Na ni friend, ni rafiki wa Mungu.
Hapo uko sawa.
Mimi sikuwa hata si Ibrahim, ni hao watoto sasa.
Haya, faith.
Hao ndio tulikuwa tunaongea. Kuna Ismail na Isaac.
Huyu Ibrahimu, kwa tumaliza na Ibrahimu tukuta kabla tujakuja kwa watoto. Watu waze na baba mwenyewe. Kichwa.
Kichwa.
Huyu Ibrahimu, Wewe Ibrahimu alikuwa dini gani?
Ibrahim
Nataka unipe ushahidi polepole tukusikize, tuweze kusoma kutoka kwako. Ibrahimu alikuwa ni wa dini gani?
kulingana venye
Alikuwa sasa ngoja nikutajie.
ngoja mimi nielezee.
Hao ni siku.
Umeniuliza juu unanipeleka mbali.
Haya.
Kulingana na venye mimi najua na venye najua mambo ya Ibrahim. Ibrahim hakuwa na dini.
Hakuwa na dini. Na mtu ala
Juu Ibrahim ilisemekana yeye alikuwa anaenda kwa mlima kufanya nini? Kusacrifice, kutoa sadaka huko kwa mlima.
Wapi? Imeandikwa wapi?
Kwa milima.
Wapi?
Yeah?
Wapi? Nataka uniambie hapo ni wapi tusome saa hii. Usitose hapa, unajua hapa kiwanja yetu tunataka mtu aambie watu ukweli. Kwa sababu tukiwa mimi na wewe sisi wawili, tunaweza poteza hawa watu waende motoni ama tuwapeleke kwa Mungu. Kwa hivyo tunataka kila kitu naongelewa hapa kwa kiwanja iwe na evidence ya kutosha. Sasa wewe unasema Ibrahim hakuwa na dini.
Ibrahim hakuwa na dini.
Kwa hivyo alikuwa, unataka kutuambia alikuwa pagan?
Ndio hiyo time hakukuwa na kanisa, hakukuwa na msikiti, hakuwa anaenda msikiti. Mimi najua alikuwa anaenda kwa milima kutoa sadaka venye ilikuwa kitambo, hata Kaini venye alikuwa anatoa na akina Abeli.
Wapi hiyo imeandikwa alikuwa anaenda kwa milima kutoa sadaka? Wapi?
Hakutoa mwanawe, hakuwa anataka kutoa mwanawe Isaac.
Si toa ni wapi tusome?
Swali ni hiyo.
Toa ni wapi tusome?
Ni Mwanzo Genesis si
Mimi sikutakwambia, wewe umekuja umejitayarisha. Wewe niambie ni wapi tusome.
mimi hata sikuwa nataka tuongee mambo ya Abraham. Nilikuwa nataka tuongee familia ya Abraham.
Huko anataka. Kwa hivyo tuachane na Ibrahimu.
Ibrahim ni sawa. Hiyo
Tumwachane.
wewe tulikuwa naongea na huyu. Wewe ulisikia vibaya. Kuna mwenye ulikuwa anasema Ibrahim nini? Mimi nilikuwa naongea kati ya Ismail na Isaac.
Oh, kwa hivyo unajua mwanaume akikwambia wachana na hiyo kwanza, mimi nawacha, siwezi kukufinyilia.
Na swali yako
Mimi nimeacha. Hiyo Ibrahimu nimeacha. Vile umeniambia nimeacha.
ama ni sawa.
Nimeacha hiyo.
Ni sawa.
Oya.
Kwanza unaweza niprovia kwa Korani kama Ibrahim alikuwa Muislamu ama alikuwa Mkristo ni sawa, lakini kwa Bible hatuambiwi kama alikuwa Muislamu ama alikuwa Mkristo.
Kwa sisi
Tulikuwa tunaambiwa alikuwa anaenda hata kuna nimesahau, lakini najua Alikuwa anaenda kwa mlima, hata mahali alikuwa ametumwa kusacrifice mtoto wake Isaac.
Okay, sawa, tutakuja huko.
Kwa hivyo tunajua
Hiyo ni sawa, tutasoma. We nimeona una concentrate sana mambo ya watoto wote wawili, si ndio? Ibrahimu na Isa?
Isaac.
Tukuje, tunakuja.
Ama naweza nifungulia kama kuna date.
Haya, ngoja kwanza nianze kwa Ibrahimu kwanza. Sisi katika mafundisho yetu ya Kiislamu na vile tumefundishwa na Korani na vile nabii alifundisha akiwa hai. Tumeelezwa habari zote za Ibrahimu vile alikuwa. Kwanza tunaambiwa aya ya kwanza, tunaambiwa katika Korani 3:65. 65, Korani 3:65. Tunaanzia hapo mwalimu, uende mpaka 67.
Inasema hivi. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Enyi watu wa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahimu?
Watu wa kitabu ni wale watu ambao walipata kitabu zamani, wakapata Torati, Zaburi na Injili. Ndio ukisikia Korani inasema the people of the book, wale walipata vitabu za kwanza, Torati, Zaburi na Injili. Ndio wanaambiwa sasa hapa. Muhammad anaambiwa waambiaje?
Enyi watu wa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahimu na hali ya kuwa na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake.
Unaona, walikuwa wanabishana bishana kuhusu Ibrahimu sana, hata wale waliokuja baada ya Ibrahimu walikuwa wanabishana mambo ya Ibrahimu sana. Sasa Mungu anawaambia nyinyi mnabishania nini kuhusu Ibrahimu? Na hali Torati haikukuwako wakati Ibrahimu, haikukuwako wakati nini?
Mike utumie.
Ilikuja nyuma ya. Asikia, tuendelee.
Basi hamzingatii. Angalieni, nyinyi mnabishana katika yale mlio yajua.
Ndio.
Mbona sasa mnabishana katika yale msiyoyajua?
Endelea.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye,
Mungu ndio anajua, anajua nini? Tuendelee mbele.
na nyinyi hamjui kitu.
Mungu anasema watu hawajui kitu, watu waache kubishana kuhusu mambo ya Ibrahimu. Na ndio naona watu wanaandika ati Abrahamic faith sijui tatu. Lazima tuiprove.
Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ibrahimu kwanza anawekwa hapa, Ibrahimu was not a Jew
wala Mkristo,
wala hakuwa Mkristo. Endelea.
lakini alikuwa mwongofu Muislamu.
Unasikia Korani inasema alikuwa nani?
Muislamu.
Muislamu.
Mbona sauti imeenda chini?
Mbona tena umerudi chini sauti?
Sauti mbona inaenda?
Sauti mbona imerudi chini? Tena ukasema Ibrahimu hakukuwa wakati yake msikiti. Nauliza Korani, je, msikiti ilikuwako wakati Ibrahimu? Kwani Ibrahimu wakati alikuwa anaabudu wapi? Korani 1:125, mwalimu hapo pahali popote unaweza anzia hapo.
Qur'ani 2:125. Suratu Bakara inasema hivi 2:125. Bismillahi rahmani rahim. Inasema hivi.
125.
Nakumbukeni tulipoifanya nyumba ya Al-Kaaba.
Al-Kaaba ni ile unaonaga pale Maka, unaona iko na mawe pale ile watu wanaenda, Waislamu wanazunguka hivi, Waislamu wamejaa kila mwaka watu milioni 5. Milioni 5. Na hiyo nitakuja kufundisha kwa sababu ilikuwa imetajwa mpaka kwa kitabu yenu, lakini hapa mwambiagwi.
Nakumbukeni tulipoifanya nyumba nakumbukeni tulipoifanya ile nyumba ya Al-Kaaba iwe pahali pa kukusanyika watu na mahali pa amani. Na alipokuwa akisimama Ibrahimu,
Tulia.
pafanyeni pawe pa kusalia.
Kumbe Ibrahimu alikuwa anasimama wapi?
Leta Al-Kaaba.
Al-Kaaba pale Maka. Tuendelee.
Na alipokuwa akisimama Ibrahimu, pafanyeni pawe pa kusalia. Na tuliagana na Ibrahimu na Ismaili, itakaseni nyumba yangu kwa ajili ya wanaoizunguka kwa kutufu na wanaojitenga huko kwa ibada na wanaoinama na kusujudu.
Endelea.
Na pindi aliposema Ibrahimu, e Mola wangu mlezi, ufanye huu uwe mji wa amani, uwe mji wa amani, na waruzuku watu wake matunda, wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Endelea.
Akasema, na wenye kukufuru pia nitawastarehesha kidogo, kisha nitawashukumiza kwenye adhabu ya moto, napo ni mahali pabaya mno pa kurejea.
Endelea. Endelea.
Na kumbukeni Ibrahimu na Ismaili walipoinyanyua misingi ya ile nyumba wakaomba.
Angalia, Kumbe katika kuweka mawe na kujenga ile nyumba imejengwa na watu wangapi? Wawili. Ismaili na nani?
Ibrahim.
Na ndio naona Mungu akasema 3:96. Quran 3:96.
3:97.
Inasema 96.
3:97. Inasema hivi
90 Na sita.
na saba. 96.
Sita.
Inasema kwa hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa ajili ya ibada ni ile iliyoko Baka, yani Maka.
Unaona? Nyumba ya kwanza duniani kujengwa ya kufanyia Mungu ibada ni ile iliyoko Maka. Na kama kuna nyumba ingine, ningependa nataka mtu wote ni challenge. Aniambie hiyo nyumba ingine ni gani? Ndio nyumba ya kwanza, ndio ilikuwa ya kwanza, na ni mpaka hiyo nyumba ina miaka mingi hiyo. Hiyo nyumba ina hiyo sio hivi ile imetengenezwa saa hii, hii najua ni modern. Zamani ilikuwa ni kanyumba tu kadogo tu. Hata wakati mtume anazaliwa haikuwa kubwa, ilikuwa tu kiasi tu. Ili ni ya jadi na jadi, miaka na miaka huko mbele. Unaona sasa? Sasa tuache huko. Tukuje sasa kwa watoto. Mimi nimetoa kulingana na ushahidi wa Qur'an na vile tumefundishwa. Sawa? Sawa? Sawa sawa mpaka hapo?
Hapo ni sawa.
Ni sawa. Sasa mambo ya watoto.
Hiyo ni Qur'an sasa.
Ni Qur'an imesema hivyo. Huko kwingine tutaenda baadaye. Sasa watoto walikuwa wanasemaje kuhusu watoto wa Ibrahimu?
Watoto.
Kwa sababu hiyo ndio ninaona iko nakusumbua sana.
Kulingana na Bible, tunajuanga Ismail alizaliwa mtoto alizaliwa na Ibrahim na maid Misri. Ismail sasa. Lakini hakuwa mwenye promise mwenye Mungu alikuwa amemwahidi. Sasa ndiye akarudi tena akamzaa na Sara akiwa na miaka 100 akamzaa Isaac. Iko hivyo? Kwa hivyo Ismail hakutambulika.
Hakutambulika na nani?
Eh?
Hakutambulika na nani?
Hakutambulika na, yani hakutambulika na Ibrahim.
Wapi?
Ibrahim alitambulika Isaac.
Wapi? Wapi? Wapi hapo Ibrahimu alitambua Isaac, hapo anatambua mtoto wake mwingine.
Ismail si alifukuzwa na Ibrahim kwa Bible, wachana Qur'an.
Atakafukuzwa na maid.
Na si maid, alifukuzwa na Abraham pamoja na mama yake. Wakati
Mama yake akifukuzwa alikuwa maid.
Ha?
Alikuwa maid.
Si alizaa akiwa maid. Na alipewa
Alizaa wewe, alizaa akiwa maid. Haya, hebu nitolee hiyo andiko alizaa akiwa maid. Mimi nataka tu hiyo andiko alizaa Hajiri alimzaa Ismaili akiwa maid.
Mimi ndio nasoma.
Sasa nakwambia wafungue mambo ya Abraham.
Wewe ungesema tusome aya fulani aya fulani. Ama umesahau? Kama umesahau niambie umesahau, baada ya kupoteza time tusonge mbele nikusaidie hiyo haya. Tuendelee.
Fulani nasoma.
Tuendelee.
Ya.
Nikusaidie lakini utanilipa. Nakopesha lakini utanilipa.
Nisaidie.
16:1 Mwanzo.
16:1 Mwanzo. Inasema hivi.
Inasemaje?
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana. Naye alikuwa na mjakazi Mumisri, jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye.
Endelea.
Abrahamu akasikiza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Mumisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Je,
Mkewe.
Title imechange haija change?
Awe mkewe.
Awe mkewe.
Title imechange. Ndio nauliza hivi.
Jina lake Hajiri. Alikuwa Misri, mfanyikazi wa
Nauliza hivi. Jina imechange from maid to wife ama haija change?
Lakini alikuwa mfanyikazi akakuwa.
Nauliza hivi, jina imechange from maid to wife ama haija change?
Imechange za ile amepewa yeye na mkewe.
Kwa hivyo amepewa akawa mke wa nani?
Mkewe.
Mkewe. Hebu soma 21.
Eh?
Hebu soma 21.
21 wapi?
Hiyo tu. Songa.
Hapo tumeelewana kwanza, nataka tuelewane kwanza kabla tujasonga.
Tutaelewana kwanza.
Eh?
Tutaelewana kwanza ngoja.
Kwa hivyo hiyo hujaelewa hiyo.
Soma hapo.
Haya.
21.
Haya, 21 inasema, angalia sana mike mwalimu. Inasema 21, Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Ndio.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru.
Endelea.
Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipomzaa mwana wake Isaka. Sara akasema, Mungu amenifanya kicheko,
Endelea tu, malizia.
Kila asikiaye atacheka pamoja nami. Akasema, na nani atakaye mwambia Ibrahimu, Sara atanyonyesha mwana?
Ni hivyo.
Maana nimemzalia
Unataka some mpaka wapi?
Sawa, iko sawa.
mwana katika uzee wake.
Ah, tosha, tosha hapo.
Mpaka ngapi?
Haya, shida iko wapi?
Siko sawa. Shida ni Ismail alizaliwa nje ya ndoa kwa Isaac. Kwa Ibrahim.
Ah, ngoja kidogo. Ngojeni mwache, mwacheni, mwacheni.
Alizaliwa
Mwacheni wewe, oh, ngojeni nyinyi watu wa nje tulieni.
sawa.
Ngoja kidogo. Msomaji.
Sasa mbona hapo kwa Isaac yeye ndiye amefanyiwa makuu kuliko Ismail?
Una hakika? 15:1 Mwanzo. Watu waende taratibu ndio uweze kufahamu.
15 Mwanzo inasema hivi.
Moja.
Angalia mic mwalimu. Inasema hivi 15:1. Sijui kaka kama unaelewa, ukiwa na maid pale nyumbani ukamuoa anakuwa bibi yako, sio maid tena. Sijui Kiswahili ndio shida ama nini.
Hiyo ni kupewa, ulipewa. Hiyo ni kupewa.
Inasema hivi baada ya mambo hayo Ibrahim 15:1 Mwanzo inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana lilimjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumbani yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Eliezeri Mdameski.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Tulia. Unajua maana ya viuno?
Hebu niambie nani ajui viuno?
Ndugu yangu, hapa tunaongea ni mchana kweupe na watoto hawajalala.
Najua viuno.
Si unajua nini inafanyika ndio mtoto apatikane? Nini inafanyika?
Najua.
Si ni viuno zinafanya kazi?
Sawa,
Kwa hivyo Ibrahimu anaambiwa atakayetoka kwa viuno ndio atamrithi nani?
Ibrahim.
Ibrahim.
Kati ya Ishmaeli na Isaka, nani alitoka viunoni?
Wote wawili.
Anitolee pahali Isaka alitoka viunoni.
Kwa hivyo Isaka hakutoka wapi?
Tuanze wa kwanza huyu. Hebu soma hapa kwanza 16 hapo teremka. Sikia sasa mambo ya viuno sasa.
16:1 inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mumisri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumboni nisizae, umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Mumisri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Twende.
Basi akamuingilia Hajiri, naye akapata mimba.
Unajua hiyo maneno inasemaje?
Basi
Aya, sawa.
Si sawa.
akamuingilia Hajiri.
Nataka tuelewane.
Sawa.
Si sawa. Kwa hivyo hapo viuno imetembea vijatembea.
Rudia. Rudi kwa Isaka basi.
Ngoja kidogo tumalize kitu moja. Usikimbie mbio. Hapa hatuendi mbio. Viuno zimetembea hazijatembea?
Zimetembea.
Zimetembea. Ha, huyu naye mwingine alizaliwa. Ngoja kidogo. Huyu mwingine naye malaika alikuja akamwambia Ibrahimu, Sara akacheka akiwa kwa hema. Si unakumbuka hiyo historia? Akamwambia malaika, nitarudi baadaye. Nitarudi baadaye.
Baadaye.
Alipokuja baadaye akamfanyia vile alikuwa amesema.
Nani alimfanyia?
Turudia 21.
21:1 kitabu ni kile cha Mwanzo kwa wenye kusoma na kuandika. 21:1 inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena.
Huo ni malaika. Si unajua hivyo? Ni malaika anatumagwa. Si ati ni Mungu anakuja.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba.
Kwa hivyo
Hapo kuna Ibrahimu hapo. Tuongee tu kweli. Unajua saa zingine watu wanadanganyagwa tu kitu na unakubali tu. Kitabu iko wazi. Mungu akamfanyia vile alikuwa amemwahidi.
Akamfanyia Kwa hivyo Isaka alitoka wapi?
Alitoka kwa si Mungu ndio amemleta. Kwa hiyo ameletwa na nani? Kama alimuingilia, niambie kwa hali alimuingilia Sara. Kama uko na andiko lete.
Si walikuwa bwana na Kitu ya
Wapi? Kitu ya kuuliza, kwani nyingine imefichwa? Hiyo kuona nyingine haijafichwa?
Huyu alikuwa mfanyi.
No, ngoja kidogo, ngoja kidogo. We.
Kitu nataka unichanganye hapa. Huyu ni bibi yako unalalaga na yeye. Hiyo si kitu ya kuambiwa. Lakini huyu alikuwa mfanyikazi, shika nimekupea, kaa na yeye akamwingilia. Lakini hii kitu ilikuwa ni huyu ni bibi yako. Kuna time unakuuliza. Hiyo ni kitu unaweza uliza.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo unataka kumaanisha Hajiri sio mke wa Ibrahimu.
Hajiri alikuwa mfanyikazi akapeanwa kwa huyu mkewe Saradi alimpeana kwa Awe mkewe.
awe nani?
Sawa?
Awe mkewe. Hai 21:6 soma mwalimu. Kila akwambiaye Sarai msikize. 6. Soma 6.
21:6. Mwanzo 21:6. Nasema hivi. Sara akasema Mungu amenifanya kicheko. Kila asikiaye atacheka.
Endelea hapa.
Ngapi?
Endelea hapa kuanzia hapa.
8.
Anzia hapo.
Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mumisri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Sara ndio anasema hivyo.
Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako.
Ndiyo. Kila
kwa ajili ya huyu mwana na huyu mjakazi wako, kila uambialo Sara sikiza sauti yake.
Mungu anamwambia kila kitu ambaye Sara anakuambia usikiza sauti
yake.
Mungu anamwambia Ibrahimu kile kitu Sara anakuambia umusikie, Sara alimwambia Ibrahimu, chukua Hajiri awe mke Na Ibrahimu anaambiwa kila kitu ambaye anaambiwa na Sara Kwa hivyo lazima akubali ya kwamba Hajiri ni mbibi ya nani?
Umsikize. wake. akubali. Ngoja. Hapo umesoma saa hii ukasema.
Haya.
Tuelewane, usilazimishe.
Unajua?
Hapo umesoma saa hii ukasema Sara alimwambia Abraham, fukuza huyu mjakazi na mtoto wake waende. Si ni mjakazi ameitwa hapo? Angalia hapa, hapo nyuma. Acha nikuonyeshe hata saa hii nilikuwa nasoma nikiona. Nimesema aje hapa hata naweza soma. Si ndio hii? Mungu akamwambia Ibrahim iko wapi?
Nadhani mungeenda kwa point nyingine.
Tuende kwa point nyingine kwa sababu naona tunapoteza time, kwa sababu hata wana wa Israeli, unajua wana wa Israeli 12? Wana wa Israeli unajua 12? Si unawajua? Ati alikuwa ameoa Raheli na Rebeka, si ndio? Si walikuwa na wajakazi?
Jacob.
Jacob si alioa wajakazi wawili. Wa Lea na ule mwingine wa Rebeka. Si ndio walikuwa wajakazi? Ama imeandikwa hapa na ukikataa natoa.
Usitoe hiyo.
Imeandikwa hapa. Kwa hivyo wana wa Israeli 12, watoto wanne wamezaliwa na maid. Kweli rongo?
Hiyo ni sawa, hiyo sifahamu, lakini hii ndio ilikuwa
Huwezi fahamu hiyo, huwezi kwa sababu wewe ni bias. You are bias person. Wewe Haya.
hapa Sarah
Wacha chukue swali lingine. Wewe Ibrahim, kwani Ibrahim sasa Ibrahim alibarikiwa nani? Ishmaeli alibarikiwa na Mungu?
After kufukuzwa.
Alibarikiwa swali, simple question. Jibu tu swali question.
Alibarikiwa akiwa
Anaweza barikiwa mtoto ambaye amefukuzwa.
Hebu soma hapo 23.
Ndio nakuuliza.
Soma 23 hapo. Tuendelee.
Unajua huyu 17:20, alafu tuchukue swali lingine. Msomaji, soma 17:20 tumalize, tuchukue swali lingine. Naona wewe uko na baya, uko na bias. Wewe kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Bora. Wacha tuchukue swali lingine. Unajua wewe nilikuwa nataka hata nini, wewe kaa chini, kaa chini. Pumzika, pumzika tu. Pumzika tu. Umeshinda, umeshinda. 17:20.
17:20.
Unasoma 23 tuone venye ilienda.
Ni chuki tu ya
Unajua chuki, najua hata jana alikuwa hivyo, alikuwa anapiga kelele wakati tumaliza muhadhara, alikuwa anapiga kelele pale. Wao watoto wako hivi. Wewe sio Mungu na wewe watoto wewe huko wazaa, watoto ni wa Ibrahimu. Sikiza sasa, huo anasema amelaaniwa, amefukuzwa. Sikiza vile Mungu anasema hapa. Tuone wewe na Mungu nani boss. 17:20. 17:20.
Na Wazungu walifanya kazi.
Soma.
Yaani watu wanachukia tu Ibrahimu bure. Yaani Ibrahimu wanamfanya Ibrahimu takataka. Wazungu kweli walifanya kazi. Inasema 20. Yaani lazima
17:20 mwanzo.
Na kwa habari za Ismaili nimekusikia.
Sasa huyu ni Mungu anaongea ambaye ndio bosi wa mabosi wote. King of Kings. Mungu mwenyewe ndio anaongea, si wewe. Mimi na wewe tunakula githeri hapa, hatuna lolote. Ule ni bosi mwenyewe anaongea. Msikize bosi mwenyewe, bosi wa mabosi. Anasemaje? Nyamaza, nyamaza tusome. Nyamaza basi. Basi nyamaza, nyamaza, nyamaza sasa. Tulia. Tulia sasa. Usipige kelele. Mwadhara itaenda hivyo. We nyamaza. Haya, soma, soma mwalimu.
Inasema na kwa habari ya Ismaili nimekusikia.
Na
Nimembariki.
Mungu anasema nani? Nani? Sasa si utulie. Tulia. Tulia. Tulia, tulia basi. Si usinyamaze. Si utulie. Tunasoma kwa sababu ya watu wengine wasikie, sio wewe uko kwa kiwanja peke yako. Tunataka watu wengine wasikie. Soma, soma mwalimu.
Unajua hata sioni nini nzito. Hawa Wakristo kutukana manabii, hata wanasema Ruth alizini na watoto wake. So it's not a big issue kwa Wakristo. Wanasema Ruth alizini na watoto wake na akazaa watoto. Inasema hivi, na kwa habari ya Ismaili nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamuongeza sana sana.
Mungu anasema na habari ya Ismaili, nimemsikia mimi Mungu, nitambariki tena sana sana. Sasa nani tu, give us a break. Give us a break. Give us a break. Haya sasa. Na ndio naona sisi tukupatiage mic kwa sababu tunajua wewe ni mtu wa kelele. Ndio naona unakuja hapo unakaa tukupe mic. So wewe tulia. Wacha niongee na mtu ambaye ana haja ya kutaka kuelewa. Kwa majina unaitwaje?
Gideon.
Gideon. Asante sana. Una swali yoyote ungetaka kutuuliza sisi Waislamu? Makosa yetu, uzuri wetu, yale usiyojua ya Waislamu, hebu tuulize.
Okay, jana nilisikia mkisema hakuna nabii mwanamke, si ndio? Hakuna nabii aliyetumika na Mungu.
Hakuna nabii alitumwa na Mungu mwanamke.
Hakuna.
Lakini kama kuna nabii alitumwa na Mungu tutolee saa hii. Alitumwa na Mungu.
Naweza kunipa mahali.
Wewe chukua tu karatasi uko nayo umeandikiwa, lete. Tutaiangalia. Chambua, si umechambua? Biblia iko hapa na Korani iko hapa. Tuletee huyo nabii mwanamke. Sababu najua manabii wote walichaguliwa na Mungu. Hata wote walikuwa wanaume. Kitabu gani unataka tusome? Kuna nabii wengi sana kwa Biblia, najua. Toa huo moja. Alafu tumkague.
Isaiah chapter 9 verse 6.
Ha?
Isaiah chapter 9 verse 6.
Isaya 9:6.
Haya.
Isaya 9:6.
Nafungua Luke chapter 2 verse 36.
Tuanze ngapi?
Tunasoma moja kwanza tunamaliza.
Anza na Luke.
Nianze na Luka.
Luka ngapi?
Isaya tunaweka kando, naenda Luka. Kitabu cha Luka
ngapi?
Chapter 2
verse 2 anasema tuanze 2:1. Inasema hivi 2:36 kitabu cha Luka.
36.
Inasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fenueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya unawali wake.
Hapo tu. Ana si nabii.
Wapi alichaguliwa na Mungu?
Ha?
Wapi Mungu kamchagua awe nabii?
Si usome hapa.
Ngapi?
Palikuwa na nabii mke. Si ndio? Mke.
Wapi Mungu akamchagua? Na alikuwa ametumwa wapi?
Manabii walikuwa wanatumwa, huwa anatumwa huko, huwa anatumwa huko, huwa anatumwa huko. Alikuwa ametumwa wapi? Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Muhammad ametumwa kwa watu wote. Nani? Yona alitumwa kule Ninawi.
Okay, kwa hivyo Ana hakuwa nabii.
Wapi? Wapi?
Na Ana hakuwa nabii.
Wapi Mungu akamfunua? Tena huyu anatuambia huyu Ana alikuwa nabii ni nani?
Si ni Mungu?
Wapi? Luka 1:1. Si umetoa kitabu cha Luka?
Karibia hapa.
Haya, kuja hapa karibu.
Karibia.
Sijaenda, mimi niko hapa.
Usiende mbali.
Leta hiyo imprimato hapo.
Inasema
Huyu anatuambia haya maneno tunataka tumsikie ni nani?
Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu
Kwanza ni Injili kama alivyoandika yeye, si Injili kama alivyosema Mungu. Haya, twende.
1:1 inasema, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
Ana maji.
Nimeona vyema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia tafutia.
Kumbe ni maneno ya kufanya nini? Ya kusema nabii mke.
Nakujitafutia.
Kumbe alikuwa Luka alikuwa ni anatafuta tafuta maneno, akiwata mwanamke anasema ni nani? Kama vile ni kama sasa taa hii, mtu anaota usiku anasema Mungu ameniotesha mimi ni nabii. Sio watu wanaota kila siku.
Kwa hiyo mmekataa.
Hiyo si imekataa.
Nyinyi mmekataa.
Wewe umejitafutia tafutia. Ni maneno ya kujitafutia tafutia, hakuna ukweli.
Fungua Isaiah chapter 9.
Ah, Isaya chapter 9. Hiyo imeenda na maji. Twende kwa ingine.
Haijaenda na maji. Mbona mnakataa Biblia?
Ah, mimi siwezi kataa. Unataka tutakagua nani anakataa?
Chapter 9.
Sisi wawili na wewe.
Isaya,
Ngapi? 9 6 9 6.
9:6.
Haya.
kitabu ni kile cha Isaya
Soma mwalimu, ukipata nabii mke hapo mwingine uniambie huo ndio awe wa pili.
9:6.
Hii karatasi yote nataka hii maandiko yote umeandika hapo ama umeandikiwa. Tuisome yote.
Hii maandiko ni yangu.
Nataka tuisome hii maandiko yote ili watu wapate ukweli.
Hii
Haya, 9:6.
maandiko ni yangu.
9:6 Isaya inasema hivi: maana kwa ajili yetu, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Inasemaje?
Sio hiyo.
Sio hiyo. Haya, imekunywa maji.
Numbers 16.
Haya.
Numbers manake ni hesabu.
Namba
Numbers ni hesabu. Ukitoka kitabu cha Kutoka unaingia kitabu cha Walawi, unaingia kitabu cha Hesabu. Hesabu ngapi?
Mbona mnakata 16? Numbers 12 verse 6.
12 verse 6.
Anaenda kwa Miriamu.
16 that is.
Anaenda kwa Miriamu.
Ngoja, 12 16 ama 12 ngapi?
Tunawajua wote hawa manabii, hawa manabii feki wote tunawajua.
12 16.
Verse 16. Aya, 12 16. Aya, kitabu ni cha Hesabu 12:16 inasema, baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haserothi wakapanga kambi katika nyika ya Parani. Kisha Bwana akanena na Musa na akamwambia, umeenda 13 sasa. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani ni wapao wana wa Israeli. Katika kila kabila ya baba zao mtatuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao.
Ni hiyo?
Basi Musa, umeniambia
Ah, sio hiyo.
Sio hiyo.
12:16 ndio hii. Najua nasoma kile umeniambia.
Okay, in short,
In short,
Na hesabu ndio numbers.
ngoja nikwambie kuna haraka mingi. Miriam alikuwa nabii.
Alikuwa nabii.
Yeah.
Alikuwa ametumwa na nani?
Alikuwa ametumwa na Mungu. Kwani anatumanga na nani?
Kwa andiko gani?
Acha nakutafutia andiko kesho nikuletee.
Utatafuta kesho.
Monday.
Man.
Ah, Monday.
Nitawaletea.
Sawa, hata siku yote kuja tu.
Kesho tuko pia.
Hata kesho tuko hapa.
Kesho nitawaletea kesho.
Ah, leta kesho.
Niko na swali lingine.
Ah, swali lingine uliza. Na uniambiaga inabaki dakika ngapi?
Dakika ni 3.
3. Kumbe sasa zimeenda hivyo. Haya, swali la mwisho.
Nimesahau.
Umesahau. Nani swali la mwisho?
Ule kaka ule. Naona kama naye ana maswali ule.
Haya, njoo wewe.
Wako na huyu kaka sana wana discuss.
Swali la mwisho.
Amelenga.
Nani mwingine ako na swali la mwisho?
Jatero mwenyewe namuona. Jatero, Jatero.
Moja tu lakini najua dakika ni kidogo.
Jatero.
Ndio wewe umechelewa.
Nafasi iko.
Si unajua lazima unijibu.
Nakusilimu.
Lazima unijibu kwa sababu ukiamua kuniulize.
Haya. Kwa majina waeleza watu. Watu wananijua mimi jina yangu.
Na mimi sikujui.
Mimi naitwa Hassan Kariuki Musapere.
Mimi ni Job Oino.
Ndio hiyo mic, ndio hii iko kwa mdomo yake.
Job Oino. Oino.
Owino. Amina Hassan Kariuki. Haya, una swali gani? La mwisho hiyo. Dakika ni chache.
Swali ni je, Katika Uislamu.
Katika Uislamu.
Nauliza kuhusu Nabii Musa. Je, Nabii Musa alipewa sheria na Mungu?
Nabii Musa tunajua alipewa sheria.
Zimeandikwa wapi katika Qur'an?
Zimeandikwa ni nyingi sana sheria Mungu alipewa. Na ziko nyingi sana. Sababu Mungu ameongea na Musa sana mambo mengi sana katika Qur'an. Kwanza ndio nabii amezungumzwa sana katika Qur'an.
Naomba kusomewa.
Sheria gani sasa? Sheria za Mungu ni mingi.
Kuhusu ibada.
Eh?
Kuhusu ibada.
Ati kuhusu?
Kuswali.
Kuhusu kuswali. Sasa hiyo nafikiri nitatoa andiko moja tu. Mwalitolea tu andiko moja tu. Hiyo tutakuja kesho ndio tusisome. Sasa hii umekuja late sana. Fanyeni manyumba zenu ziwe nini?
10:85.
10:85. Ni sura inaongea kuhusu mambo ya Musa.
Suratu Yunus. Sema bismillahi rahmanir rahim.
Hata unaanzia hapo 84.
Inasema na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, Kwanza Musa anasema kabisa Waislamu wale, Musa Muislamu na watu wake Waislamu. Endelea.
Wakasema tunamtegemea Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, usitufanye wenye kutiwa misukosuko na hao watu madhalimu, na utuokoe kwa rehema yako na hao watu makafiri. Na tukampelekea wahi Musa na ndugu yake.
Akaletewa sasa wahi, revelation.
Musa na ndugu yake kwamba watengenezeni manyumba watu katika miji na zifanyeni nyumba zenu ziwe ndio misikiti yenu.
Unasikia?
Maadamu hamtadhubutu kufanya ibada misikitini, na simamisheni sala na wape habari njema wanaoamini kuwa watengenezee karibu papa na hapa duniani na kesho akhera.
Unasikia? Musa wakaambiwa watengeneze msikiti na wakaambiwa wafanye sala. Kwa hivyo Musa na watu wake Waislamu. Andiko moja hapo nisome pia. Ama niwachane na hiyo. Haya basi. Haya kesho. Sasa kesho hatuwezi saa hii. Umechelewa, time imeisha. Nimekwambia nitajibu swali moja, hiyo nyingine tuendelee kesho. Saa hii tunaenda kusali. Kawaida yetu tunaenda kusali. Saa hii hatuwezi kuendelea zaidi ya hapo. Si kwa ubaya. Kuna mnakujaga mmechelewa, mnasema tunaogopa maswali na umekuja umechelewa. Kuja kesho, kuja mapema. Kuja mapema kesho.